Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kutengeneza viazi karai. Ama mimi naweza ita kwa jina jingine ni kachori za viazi vizima ambavyo vijapondwa. Baada ya hapo kama ni mgeni naomba usubscribe kisha ulike video hii, na kama ni mwenyeji basi naomba ulike na kushare video hii. Mahitaji yako utakuwa na viazi Ulaya au mviringo ama Irish potato. Baada ya hapo utamenya na kukata vipande vyako vinne. Hakikisha una viazi vikubwa vikubwa ili upate size nzuri. Baada ya hapo utaendelea kama hivyo mnavyoona, na ukishamaliza viazi vyako basi utachukua sufuria na utaweka. Hakikisha umekata kwenye shepu nzuri ili unavyokuja kuchoma basi upate matokeo mazuri. Baada ya hapo utachukua chumvi kidogo utaweka. Hakikisha hujaweka chumvi nyingi kwa sababu pesti ya nje pia tutaitia chumvi. Baada ya hapo utachukua maji kidogo na utaweka na utabandika kwenye moto. Hakikisha haupiki viazi vyako kwa muda mrefu visirojeke kwa sababu tutavichoma. Viazi vyako vikiwa vinaendelea, utachukua chumvi tena kidogo pamoja na unga wa ngano. Utachanganya na utachukua maji ya baridi na utaweka na utaendelea kukoroga koroga vizuri. Mimi niliweka manjano ili niweze kupata pesti yenye rangi nzuri. Baada hapo nilichukua coriander leaves ama dania ama giligilani, sio lazima, ila inaleta testi na muonekano mzuri. Nilichanganya. Baada hapo utaenda kuona viazi vyako, na viazi vyangu vilikuwa vimeshaanza kuiva. Nitachukua uma na kutesti kama hivyo mnavyoona, na nitavitoa kwenye maji. Baada ya hapo utachukua viazi vyako taratibu na utaanza kuweka kwenye pesti. Hakikisha hauvipondipondi ama kuvunjika. Utaanza kumarinate kama hivyo. Hakikisha vimepata hiyo rojo vyote kama mnavyoviona. Bandika mafuta yako na uanze kuchoma kiazi kimoja baada ya kingine taratibu sana, na hakikisha kimepaka ile pesti upande wote. Acha viive. Hakikisha mafuta yako ni ya moto kwa sababu zoezi hili halichukui muda sana. Tayari viazi vilikuwa vimeshaiva. Baada ya hapo basi ukiona imekauka vizuri na imekuiva, basi utaanza kutoa kwenye mafuta na kuweka kwenye chujio ili iweze kuchuja mafuta. Utaendelea hivyo. Viazi hivi ni vitamu sana na njia rahisi sana. Na unaweza kula kama chakula ama breakfast kama mnavyoona, vitamu sana na vimelainika sana. Basi ilikuwa recipe yangu simple sana, ni share na nyie, niwaage na kusema kwa elini.